Inawezekanaje 2% wakuwe 800,000? Hiyo ni ajabu. Nikasema TVET students are supposed to be more in colleges than university students because we only take 22 to 25%, wengi ndio wanabaki. Ndio tukafanya mkutano na hawa principals wote, ni marafiki zangu sana. Tukafanya maneno na watu wa ngao hii serikali ya interior wote. Nikaitisha mkutano na madirectors wetu wote kule kwa ofisi, nikawaambia kufika to 35 ambao hawako kwa employment, ambao hawako kwa formal schools, wako hapa katikati, hawako kwa employment na hawako kwa shule. Kasema hawa ndio tunatakana kuchukua sisi kama watu wa TVET tuwa train ndio wakuwe na skills ya kuweza kujidumu kimaisha. I'm glad to report that from January to the end of February we have raised the number from 450,000 to 700,000 in 2 months, which means it is possible to get that number of 2 million, and we are targeting that place. To be able to do that, we had a meeting on Tuesday, Professor, with this whole team in my office. The whole team of TVET, the principals, the CATI, your chairman was there, the secretary was there. And I asked them, why would somebody mwenye anataka kujifunza masonry aende shule TVET kama hii akae mwaka mmoja kujifundisha masonry? Mfundishe masonry, mnamfundisha vitu zingine ambayo hatahitaji akifanya ile masonry yake. Tukasema we will change our programs. We make them modular, which is what you are saying, Professor. We make them modular through something we are calling the microcredit system. Microcredit system ni kusema mtu akikuja atake kufanya masonry peke yake na nyinyi mmeshajenga nyumba. Saa zingine ukipea fundi kazi, anakuambia huyu ni wa kuweka mawe. Analeta mwingine anakuambia huyu ni wa kupiga plaster. Analeta mwingine anakuambia huyu ni wa rangi. Alafu ukifika hapa anakuambia huyu ni wa kuweka hii floor hii, kuweka zile chuma. Anakuambia nitakuwekea roof, analeta mtu ya roof. Sio mtu mmoja anafanya hizo kazi zote. So sio lazima mtu ambaye anakuja kujifundisha masonry mumweke shule for the whole year. So tumekubaliana and they are working on it. Tulikuwa na timu ya SEDAC, TVET SEDAC, hiyo timu yote, they are now working on modular programs where you can come in. Kama unataka kufanya kinyozi, asanteni. Kama unataka kufanya kinyozi peke yake, ufanye ni kunyoa 3 weeks umemaliza, upewe karatasi yako ya kusema unaweza nyoa kinyozi. Na tumeenda mbele. I have taken to cabinet ile policy ya dual training. Dual training which is 50% mtoto atakuwa hapa kwa class, 50% anafanya kwa ile, kama anafanya hospitality anaenda kwa industry, anafanya kwa hoteli. Because analysis are shown, when you do dual training, 85% of our trainees ambao wanafanya dual training wakienda katika ile industry hawarudi, wanapewa kazi kule mara moja na wanaendelea 85%. So tuseme kama tunafundisha ule kijana ambaye anasema anatakana kukamua ng'ombe maziwa, akienda kukamua ng'ombe kwa farm, ule farm owner anamwambia sasa, wewe hautaenda, utaendelea kunifanyia kazi ya hapa. So we are reducing the number of unemployment in our country using that system. Kwa hivyo kama serikali we are putting initiatives in place.
Ndio tukasema when Mama Ngina moved, na nilienda kule last year katika ile shule, nikaona shule mzuri sana pale Shimo la Tewa. Na kutoka that time hii institution ilikuwa bado, walihama January last year. So from January, hii ni mwezi wa tatu, 15 months hatujatumia hii facility. Kasema it is a waste. Ndio tukasema tukuje pamoja na tutaweka fedha hapa. Very quickly we turn around, and I'm happy there's somebody who said here in May let us have students here. Tukuwe na wanafunzi hapa mwezi wa tano. Tukuwe na walimu, because kabla hatujafanya hii transfer, hii institution ilikuwa in no man's land. Ilikuwa, it was not in basic and it was not in TVET. Hiyo inamaanisha kwa ile structure ya serikali, basic haiwezi weka pesa na TVET haiwezi fanya nini? Haiwezi weka pesa. Lakini sasa kuanzia leo vile tumehand over, sasa TVET structure imeenda pale TVET department, lazima sasa watafute pesa ya kuanzisha hii maneno. So we'll have to do it. And that's why I said I will come. It is a decision I think we made on Tuesday with the MP. Nikamwambia nitakuwa Mombasa, wacha nikuje kabla hata kama hawajamaliza maneno ya makaratasi, nikamwambia mfanye karatasi moja ya kuhand over today ili tuweze kuanza hii kazi. Na nashukuru sana kwamba mmetusikiza wote mkakubali. So this institution is now the Mvita Technical Training College. And it is a national TVET. It belongs to all of us. So wale watoto vile tumesema wanakuja hapa ni wetu, ni wa Mombasa wote. Unaweza kupata hata mtu kutoka Turkana anakuja hapa anafanya training. It's a national institution. But it is in Mvita constituency. Sawa sawa. So muelewe hivyo, it is actually registered mkubwa under the TVET Act 2013. And there is an issue you raised about the vocational college that is supposed to be, normally those ones are supposed to be under county governments by law. So we will find out what the issue is, we'll get a report and we'll solve it. Na mimi ningependa kusema kama iko dispute, first try and talk and resolve it, kwa sababu it is possible to solve these problems, because if all of us are working for the nation and we are working for our population, why should we fight? Because wale watoto watakuja hapa, huwezi, mtoto akitoka kwa county labda ametumwa na huyu CEC wa county, huwezi sema wewe huwezi soma hapa. Si ni kweli? It is for everybody, but it is going to be here. So let us work together. Let us ensure these facilities are going to be utilized properly. And I'm glad the mentoring team has done a good job. They've already mentored 11 institutions. Somebody said I'm supposed to be midwife this. I midwife this and I midwife the other one in Taveta. Where did you say it is? Rabai. Yes, I will do that. I'll be happy to do that because no child of Kenya should be left out. So tutafanya hiyo kazi yote kama serikali tumejitolea, and we are looking for resources. Before, capitation was not being given to TVETs, correct? Yes. But now they are getting it. Sasa zinaenda kila mtu, kila mwanafunzi anakuwa treated the same. Ndio mmesikia nimesoma the numbers here kwamba wengine ni TVET, wengine ni universities. Jana tumepewa kama ministry, tumepewa department ingine mpya. Wale mlisikia zile changes. Tumepewa department ya research and innovation, yeah, which is going to be under a PS. Kwa sababu in this country research and innovation has not been commercialized. Haijafanya ile kazi ilikuwa inatakana kufanya. So president wetu kwa maono ya mbali sana amesema tukuwe na independent department ya research and innovation. Now this is what is going to happen, and you guys are going to have to work on it. The research and innovation cannot only be left to the universities, because even here in TVET, we can do research and we can innovate. So that department, the way we will structure it, it will cut across. Itakuwa portion kwa higher education, ingine portion kwa TVET. We are working on that now. So that if a child innovates a fridge, for example, which I saw happening in where we were in, tulikuwa wapi pale Tana River ama tulikuwa wapi? Kuna kijana, eh?
Yes, kulikuwa Tana River pale TVET. Iko kijana ametumia tu vitu vya akatengeneza fridge. You see? So that is his innovation. He can patent it, then he can utilize it. Yeah. So there are many things that we can do as a people. Tuendelee hivyo na tutafanya maneno mzuri. Katika ile maneno mengine ya transition kutoka grade 9 kwenda grade 10 senior school, we are doing the programs. Tulifanya county dialogues, ndio tumesikia we are getting feedback on the issues and we will attend to those issues, then we give policy direction on it. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, serikali hailali. Tunakaa tukijaribu kusuluhisha kila tatizo zile linakuja. Ndio we need to make it light to the parents so that they are not worried that their children are not getting the right kind of education. The government is in charge of it and we are doing the very best to ensure that our kids get the very best and they can compete globally. Kwa hayo machache niseme asante sana kwa kunisikiza na niseme tumeanza hii transfer sasa. Hii TVET is operational from today. Tunaendelea na kazi ile inahitajika. So asanteni sana na nashukuru the board ya Mama Ngina Girls kwa ku ensure that wameendelea kulipa watchmen na power na vitu zingine hapa ndio kitu isiharibike hapa. Nawashukuru sana, na hiyo maneno ya madeni hiyo tutaziangalia. We will get a solution for those challenges so that there is a smooth transition. So thank you so much. Mungu awabariki na mkuwe na Ijumaa njema. Asanteni.